Kikosi, gharama za kuandaa timu, ndicho ambacho Yanga walitakiwa wafanye nini, wapambanie hicho. Lakini kuna sehemu Yanga wameenda sawa na kuna sehemu wamekosea. Baada ya mechi kuahirishwa, Yanga wakaja wakaenda moja kwa moja kasi. Walichoenda kasi kule hatujakijua kwa umakini, kwa sababu wakienda kasi walienda kudai point 3, walienda kulalamika kitu gani, hicho hatukijui. Kwa sababu hata tukisema direct kwamba walisema kwa kitu fulani hatukijui. Hawa viongozi wetu huwa wanabadilika badilika. Lakini wakaenda kasi wakaambiwa rudini, sisi tunasimamia sheria za mpira FIFA, hatusimamii kanuni za uendeshaji. Kila ligi duniani na kanuni zake za uendeshaji. Wakaambiwa warudi. Walivyorudi huku ndio scenario ilipoanza misuguano misuguano, mpaka serikali ikawaita baina ya Simba na Yanga baina ya Yanga, Simba na TFF waliitwa, wakafanya vikao vyao walivyofanya, mambo yakawa bado magumu. Yanga wakaweka msimamo wao, sisi tarehe itakayopangwa hatuchezi na hatuleti timu mpaka tuambiwe. Likaenda sakata inavyosemekana, hao hao viongozi wenye wanaotumiaga busara wa serikali wakaiamrisha TFF kwa hekima, lakini mimi nadhani hapo walitumia busara. Hebu jamani, waiteni Yanga kwa sababu sawa ilifika hadi bungeni, muongee nao tujue ni sababu gani zinazowafanya, kama kuna vipengele ambavyo ni muhimu turekebishe, ili Yanga waweke timu, wananchi wa Tanzania na watu wa Afrika kwa ujumla wapate uondo wa hii dabi. Kweli TFF wakawaita Yanga, jamani, ndugu zetu tunawaomba tarehe fulani, na kweli Yanga wakaenda wakaitika wito. Baada ya kwenda, tulitegemea kwamba Yanga waende na ajenda yao tu moja. Sisi tumekuja hapa tunataka tujue kwa nini tarehe 8 mechi iliahirishwa na tuna hasara za kugharamia timu 1 2 3. Lakini baada ya kikao kile Yanga walivyokwenda ajenda yao kuu zikawa 4, sio ajenda tena ya mechi kuahirishwa. Walivyokwenda pale wakaenda na ajenda ya kwanza, tunataka bodi ya ligi ijiuzuru, mwenyekiti wa bodi ya ligi ajiuzuru, Almas Kasongo ambaye ndio mwenyekiti wa Almas Kasongo ambaye CEO wa bodi ya ligi ajiuzuru, katibu mkuu wa TFF ajiuzuru Wilfred Kidao. Hapa hawakwenda na busara, yani hapa hawakwenda nini na busara. Lingine wakasema tunataka bodi ya ligi iwe huru. Ni jambo muhimu sana, Yanga wameliongea na ni jambo la msingi, lakini wameliongea katika nyakati ambazo wanaonekana wakiwa wanajaziba. Kwa sababu hili ilitakiwa wao na vilabu watete. Jamani, mimi kama Yanga na washauri vilabu tukae, kutokana na hii bodi ya ligi tunaomba kuanzia msimu ujao iwe 1 2 3 apate sapota. Lakini Yanga ameenda yeye kama yeye akiwa na jaziba, ameliongea jambo la msingi, lakini ameongea kwenye nyakati tofauti.
Sasa ili kuclear ya mambo na kurudisha taswira yetu ya soka letu ambayo tumelizoea. Mpira wa Tanzania ni mpira wa amani na ni mpira wa kiushindani. Kwa sasa naweza kusema tuko katika sintofahamu ambayo tusipokuwa makini inaweza ikaondoa nadharia yote ya mpira wetu. Nini ambacho kinapaswa kufanyika kwa sasa ili kuweza kurudisha mambo kwenye mstari?
Narudia tena, kinachotakiwa kifanyike kwa sasa, kwa sababu ukirudi nyuma katika uendeshaji wa mpira wetu, hakuna Yanga, hakuna Simba, hakuna TFF, hakuna Mtibwa, hakuna Azam. Kuna uwezo mpira mkubwa sana wa mchezo wa mpira wa miguu unafanyika kwenye nchi hii. Ukichagizwa na hivi vilabu, kanuni mbalimbali zinavunjwa. Zikichagizwa na hivi vilabu viwili vikubwa, Simba na Yanga, wakati kanuni zinavunjwa kwa manufaa ya Yanga, hakuna mtu wa Yanga anayekuja anapiga kelele. Wakati kanuni zinavunjwa kwa manufaa ya Simba, hakuna mtu yeyote wa Simba anakuja kupiga kelele. Tunaona mwamuzi akivurunda mchezo kwa faida ya Yanga, watu wa Yanga wanafurahi na kusimama na yule wa mwamuzi wakisema mwamuzi ndio mtu wa mwisho. Hao hao watu wa Yanga, mwamuzi akienda kinyume na Yanga, watu wa Yanga wanakuja juu. Hawawi tena, hawafurahi, wanakuja juu. Kwa nini mwamuzi amecheza kwa kutuponda sisi? Kadhalika watu wa Simba, mwamuzi akichezesha kwa faida ya Simba, watu wa Simba wanasimama wakisema kwamba mwamuzi yuko sawa. Lakini hao hao watu wa Simba, mwamuzi akichezesha tofauti na wao na ikiwa ni kinyume na matakwa yao, wanakuja juu. Hapa ndipo tunapopotosha mpira wa miguu wa Tanzania. Ndio maana leo kila mwamuzi mbovu, na tunaona matukio kadhaa yanafanyika, matukio mabovu mabovu yanayohusu faida kwa Simba na Yanga. Huyu mwamuzi bora Arajiga, tuliona kipindi Yanga msimu wa kwanza wanachukua ubingwa na Namungo, alitoa tuta ambalo halieleweki. Tumeona mechi mbalimbali Simba anapewa dakika 10 na Dakika ngapi? Dakika 18 anaongezwa. Lakini watu wa Simba wanafurahi. Tumeona madudu mengi yanafanywa kwa ajili ya kuinufaisha Yanga. Juzi juzi Yanga wamemsajili Kambole. Kabla hajacheza hata mechi moja ya ligi, wanakata jina lake wanamuingiza Tuisila Kisinda. Ni madeni mangapi Yanga wanadaiwa na FIFA? Malimbikizo toka mwaka 2004 ya wachezaji wao ambao wanawanyima, na hiyo hiyo TFF inawakingia kifua. Madeni toka mwaka 2004 wakina John, kama unadhani ulikuwa hujazaliwa, John Njoroge wanadai mpaka leo, kina Morris Sunguti wanaidai Yanga. Wachezaji ukija kuhesabu wachezaji hata 50 wanafika wanaoidai Yanga, mpaka wengine wameamua kusamehe. Wakina Juma Abduli bado wanaidai Yanga, wakina Ladili Ayubu Kanavaro bado wanaidai Yanga. Na Simba na Yanga zimezoea sajili zao za mali kauli. Kama wewe unasajiliwa signing fee yako ni milioni 200, utapewa milioni 100. Milioni 100 ikifika hawajalizika na kiwango chako ndo wamekuchinja. Utaenda kusemea wapi? Viongozi wa serikali wa kwao, viongozi wa TFF wa kwao. Sasa huku kudekezwa huku ndiko kulikoharibu soka letu. Sasa mimi ninachowataka mashabiki wa Simba na Yanga, hasa mashabiki wa Yanga kwenye scenario hii, waende pia na kurudi nyuma. Ni sehemu gani ambao wao wamefaidika na hili shirikisho? Ni sehemu gani ambao ni mara ngapi wamenufaika na hili shirikisho? Lakini sasa hivi kama ilitakiwa shabiki yoyote wa Yanga, kama kweli Yanga wameamua kwenda na yani kuunyoosha mpira wa Tanzania, kwa sababu na wao ni miongoni mwa timu ambazo zimefaidika katika uvunjifu wa kanuni na sheria za nchi hii kwa miaka nenda miaka rudi, ilitakiwa hakuna shabiki wa Yanga yoyote aongee. Lao tu moja, tunataka klabu yetu, kwa sababu sisi tunajitoa mwanga. Mababu zetu waliopigana vita vya Majimaji na vita vya uhuru wa kuikomboa nchi hii, wao walikufa, walitoa damu kwa ajili ya nini? Kuikomboa nchi hii. Leo tunaishi kwa raha. Sasa kama Yanga wao ndo timu namba 1 Tanzania, tunaomba mashabiki wa Yanga wasinungunike. Tarehe 15 wamepania kuvunja sheria. Yaani TFF ndio baba anayeongoza mpira wa Tanzania. Yameshatokea mambo mengi. Sasa hivi wameamua Yanga na TFF kuunyosha mpira wa Tanzania uende sawa. Kwa hiyo washabiki wa Yanga wakubaliane nalo hili. Wakubaliane kwamba Yanga tarehe 15, kwa sababu tayari viongozi wa Yanga kupitia msemaji wao mkuu wa afisa habari wa Yanga Ally Kamwe wameutangazia umma wa mashabiki wa Yanga. Na hiyo nini mimi naita ni jeuri, jeuri ya klabu ya Yanga na ndugu yake Simba, wote ni majeuri, ni majeuri. Ikifika wakati wao wote wanaidindishia TFF. Kwa hiyo ujeuri wa viongozi wa Yanga wakitambia kwamba nyuma yetu huku kuna mamemba wa serikali, ndicho wanachokifanya vile. Sasa katika huu ujeuri wakubaliane yote tarehe 15, kama kweli mimi ninavyoona viongozi wa Yanga wanaona aibu kufanya nini? Kuirudisha tarehe yao nyuma, yaani kuwarudisha tena mashabiki wa Yanga, kuwaambia bwana, zile kauli zetu kwamba hatuchezi, hatuchezi, mambo ni magumu, tunaomba tucheze, lakini kwa sababu wameshawaambia mashabiki wao, sasa wanashindwa. Na kama wamekweli wameamua kujitolea mwanga, kwanza ni kitu cha ajabu. Una imani na bodi ya ligi kwa mechi hii moja, lakini hawana imani na bodi ya ligi. Hapo wameshacheza mechi karibuni tatu toka iahirishwe mechi ya Simba na Yanga, wameshacheza mechi tatu, wamecheza Federation mpaka wanafika fainali. Hayo mashindano yaliyokuwa yanaongozwa na nani? Kwa hiyo kama kweli wao wanasema wameamua ule uchafu kuuvua kuwa wasafi, wakubali kumwaga damu. Na kumwaga damu sio watu kuandamana na kufanya fujo mitaani siku ya tarehe kuishinikiza TFF kama walivyopanga, wasipeleke timu, wanyongwe hizo pointi 15 na pointi 3. Kuanzia hapo Yanga hatopata favor kupitia TFF, Simba hatopata favor kupitia TFF, Azam hatopata favor TFF, na wala Yanga hatokwenda kuomba TFF chochote, wala Simba hatoenda kuomba TFF chochote kwa ajili ya kufeva. Na hata kanuni za usajili zitafuatwa vizuri, na hata hizi kanuni zinazovunjwa vunjwa watu kuruka kwenye mageti zitaachwa kwa sababu watakuwa na uoga. Zitafuatwa zile kanuni na sheria zilizotengenezwa kupitia kwenye makaratasi ambao wamekubaliana. Umeona? Lakini hii inakuwa kama ni kuimba. Leo hii unaona msemaji wa Yanga anazidi kushuka hadhi. Swala la fedha ni sawa, kuna mjumbe hapo ameongea vizuri. Hebu tuangalie mjumbe, wajumbe wameongea vizuri sana swala hili la madai Yanga, inawezekana ni haki yao, lakini klabu kama Yanga, klabu yenye miaka 90, hujapewa pesa zako za ubingwa, shindano linaanza, unacheza mpaka fainali, yanatokea migogoro baina yenu, ndio unakuja unasema kweli unawatendea haki mashabiki wako? Hii unawatendea haki mashabiki wako? Kwa hiyo kama Yanga wamekubali Kwa sababu zamani watu wa zamani vidonda walikuwa wanavisafisha kwa moto. Yaani kulikuwa hakuna, yani tiba za zamani moto. Oh, hichi kisu cha moto kipite kwenye kidonda cha Yanga ili mpira wa nchi upone. Na tunawaomba mashabiki wa Yanga, viongozi hasa wa Yanga walioko serikali, wale watu wa Yanga, ili swala wanataka kweli mpira wa Tanzania uweze kukomboka, na wanasema kabisa klabu namba 1 Tanzania Yanga imesimama katika kumkomboa mpira hii. Yanga itakapopokwa pointi 15, wawe wao ndo namba 1 kuwasihi viongozi na mashabiki wa Yanga wasiingie barabarani kufanya fujo ili mpira wetu wa Tanzania uweze kunyooka. Lakini kinyume na hapo, kwa sababu tumeshasikia wanaanza kupiga piga simu, tunawaomba jamani, waheshimiwa wetu, viongozi wetu, mmetuongoza vizuri kwenye nchi hii. Tunawajua waheshimiwa wa Yanga ambao wanapiga piga simu tunavyosikia, tunaomba waache. Hii inafanya hii timu au hizi timu zetu zivimbe zote mapembe. Tunawaomba viongozi wa serikali ambao ni wana Simba walioko huko waache kuwasumbua hawa waamuzi na viongozi wa TFF ili sheria za mpira wa miguu zifuatwe, waache kupiga simu. Kwa hiyo mimi naona kwenye hili Yanga, kwa sababu kama sasa hivi na TFF Yanga wako vibaya. TFF na kosa waliolifanya kwenda kasi kule, wamerudishwa tena huku. Kinachotokea, TFF wanawasubiri kwa hamu Yanga, na kwa haya yaliyotokea, mashabiki wa Yanga wajiandae kwa hilo. Wasipopeleka timu, yani TFF zile pointi wanazisubiri, na kama wamesema hawachezi mechi tatu, sasa hivi unaambiwa sasa hivi hawatizamani usoni. Kuna pointi 15 za siku ya Simba, kuna pointi 15 za siku na Dodoma Jiji, kuna pointi 15 na Tanzania Prison, pointi 45. Ukikata pointi 45 unabaki na ngapi? Mko tayari kwenda kucheza kule alikotoka Tobias Kifaru ligi daraja la kwanza? Kama mtakuwa mmekubali, mimi kabisa naamini hata umma wa mashabiki wa Simba mtakapokwenda kucheza ligi daraja la kwanza watakuwa wanawachangia, kwa sababu mtakuwa kweli wakombozi sahihi wa nchi hii. Lakini endapo siku ya tarehe 15 marefari taratibu zote za mchezo zinafuatwa, wanapuliza kipenga, timu ambayo Simba wanapewa pointi 3 na Yanga kunyang'anya pointi 15, Yanga kama watalizika na hilo, tutawaona kweli Yanga ni mashujaa. Lakini kama Yanga wataingia mitaani kufanya fujo, yani wataingia mitaani kufanya fujo.